Originally,
Pale awali
our name Kabras
jina Kabarasi
is called Abanyala.
ilikuwa inaitwa Banyala.
Abanyala means people who are able to do things.
Yaani inamaanisha wale ambao wana uwezo wa kufanya vitu,
People who are not fearful and they cannot be defeated in any way.
watu ambao hawaogopi na watingizwi na chochote.
A simple example is that they chased the Kalenjins to the mountainous side. And now the Kalenjins are on the other side of these hills.
Mfano ni kama vile ambavyo walisukuma Wakalenjin kuwafukuza kutoka hapa sasa mpaka upande wa mlima.
But the Nandis were even in this land. The names Kimangeti is a Nandi name, Chebwai is a Nandi name, Chekulo is a Nandi name, and other names in this Kabras land.
Lakini Wanandi walikuwa wanamiliki huku kama Chekulo, Kwai na Kimangeti.
But because of the Kabras clan,
Lakini kwa sababu ya hiyo kabila ya Kabarasi
they were able to chase them and settle them the other side of these hills.
waliwafukuza wakawasukuma kwenda mlimani kule.
But now this name was contented for by our neighbors on the other side,
Lakini sasa hili jina lilihifadhiwa na majirani wetu wa upande mwingine
the current Abanyala.
ambao sasa wanaitwa Banyala.
But the Abanyalas were called Wakachererwa.
Lakini Wanyala walikuwa wanaitwa Wakachererwa.
The Wakachererwa, you see, didn't like that name.
Lakini Wakachererwa hawakupenda hiyo jina,
Because in the original Luhya language, the name Kachererwa means the hair that is found on the nose. So it appeared like it is an abuse.
sababu kwa Waluhya hiyo jina ni ile nywele inameanga ndani ya mapua, kwa hivyo inakaa kama matusi kidogo.
So they didn't like to be identified by that name.
Kwa hivyo hawakutaka kutambulishwa na hiyo nywele chafu hiyo.
So there was a contention for the young men who were grazing in the forest of Chebuyusi, and they fought and they fought. It entered even into the adults, and then there was a big war that resulted to, that needed resolution.
Kwa hivyo ilikuwa ilileta vita kwa wale vijana ambao walikuwa wanachunga ng'ombe kule msituni, ikaleta vita sana na ikaleta shida kufikia kiwango hicho.
There was a war.
Kulikuwa na vita.
Until now, the DC was a white man in Kakamega.
Na kwa hivyo mkuu wa eneo hiyo alikuwa kutoka pale Kakamega, alikuwa mzungu,
A white man. In Kisumu, yes. Now, this they called for a solution.
alikuwa Kisumu. Kwa hivyo walileta kwa ajili ya upatanisho ama uhusiano.
And they asked in that law court now to know who is who, who is a Kabras and who is a Munyala.
Na hapo ndipo waliuliza kwa hiyo koti kwamba Mnyala ni nani na Mkabarasi ni nani.
And there was a subordinate staff from here, Butali, a Kabras,
Na kulikuwa na yule ambaye alikuwa kwa hiyo kikundi ambacho alikuwa kutoka Kabarasi, ambaye anatoka kwa hiyo kabila ya Balasi.
under the group of Abalasi, who said, they called him now to speak out who he is. And he said, we are the Abalasi, now representing the whole 29 houses of the Kabras.
Sasa walimuita ajieleze yeye ni nani ambaye anatoka kwa kabila ya hizi, anawakilisha hizi kabila zote 29 ya Kabarasi.
He said, we are the Abalasi.
Akasema anaitwa Balasi.
Because the white man, the accent didn't sound well to him. He said, what are you saying? He said, Abalasi. He said, oh, are you saying Kabras? Then so it was now named Kabras.
Kwa hivyo alivyojieleza mzungu hakuelewa vizuri hiyo Balasi, kwa mzungu ilimchukulia ni kama Kabarasi.
And Abalasi means those the hunters.
Na Balasi inamaanisha wale ambao ni wawindaji.
We used to hunt the antelope and the wild animals across these hills.
Walikuwa wanawinda wanyama kwa hiyo misitu, kwa hiyo milima.
And therefore they were able, now when they just aim, they were people of a target. So they could aim an animal and the arrow could not miss.
Na walikuwa ni watu wa shabaha, wakilenga kama ni mnyama fulani haingekosea shabaha.
That was like the gift or the talent we had. We could not aim and miss anything.
Hiyo ilikuwa ni kama kipawa, hawangelenga na wakose shabaha.
Praise be to Jesus.
Amen.
So we lost them, and we lost the word, our identity of Banyala, and we were called Kabras. We lost it.
Kwa hivyo tulipoteza hiyo kabila na tukaitwa sasa Wakabarasi.
So I want to just shortly outline the names of the Kamlamba group.
Nataka nielezee tu kidogo kuhusu hiyo Kamlamba, kikundi cha Kamlamba, kabila ya Kamlamba.
Kamlamba group is having 10 of them.
Hiyo iko na vikundi vidogo 10.
We have Abamutsembi,
Kuna Bamsembi,
Abatali.
Batali.
Now this is Abatali, where we are seated.
Sasa hii maeneo ambayo tuko ni ya Batali.
Abasonje,
Kuna Basonje,
Abamakangala,
Abamakangala,
Abanzasi, Abashikusi, also called Abawande,
Abanzasi, Abawande pia,
Abamuchi, Abamuhuyo, Abahenyu, they are settled in Shikuse,
Abamuchi, Abamukuyu, Abahe, wote wale wanaishi kule Sikuse na Abamululi.
then Abamululi. Under this category, we have two priests.
Kwa hizo vikundi kuna makuhani wawili.
This category of Kamlamba.
Kwa hii kikundi ya Bamlamba, Abamakangala, hao ndio makuhani,
Abamakangala are the priests. Another one, they are Abamululi, they are also the priests.
na hao pia Wamululi pia ni makuhani, hao kwa idadi ni 10.
10 of them in number. Then the second category
Na kikundi cha pili
is the Abalasi.
hao Abalasi,
Then those who comprise the Abalasi, we have Abasoko,
na hiyo inahusisha hao Abasoko, Abamachina, Abatobo,
Abamachina, Abatobo, of whom I am,
na ambaye ni kabila ya mchungaji, Abamsaka, Abamtama, Abasila, Abalu,
Abamusaka, Abamutama, Abasila, Abalu, Abamachina,
Abamachina,
Abachimalia,
Abachimalia, Abachimbi, Abachirusia, Abachihusia ya.
Abachimbi, Abachirusia, Abachibusia. Now, in this category,
Kwa hivyo kwa hicho kikundi
the priests are the Abasoko
wale makuhani sasa wanaitwa Basoko
and the Abatobo.
na Abatobo.
Something funny with the Abatobo, where I am,
Jambo la ajabu ambalo linashangaza ambapo mchungaji yupo,
it is believed
inaaminika
that they are able to tickle a thunder.
kwamba wana uwezo wa kutuma radi,
To tickle.
yaani kuchochea hiyo radi, kuchekesha radi
Yani, they have this saying that Bakirikitia elikulu lya mwenya. And they tickled a thunder until it smiled.
yaani ati walifurahisha hiyo yaani walifurahisha hiyo radi mpaka ikacheka, ikatabasamu.
To tickle is to do like this.
Yaani hiyo vile amefanya
Until you smile.
mpaka wanatabasamu.
Those are the Abatobo.
Hao sasa ni Abatobo.
Hey. So those are the two priests that lead this category of Abalasi.
Kwao hao ni makuhani wawili ambao waliishi kwa hiyo kabila ya Balasi,
These ones are 10 in number.
na kwa idadi ni 10.
The category 3,
Kikundi cha tatu
the Abanambo.
wanaitwa Abanambo.
We have the Abashu,
Kuna Bashu,
Abachihuna,
Abachikona,
Abajuna, Abangale, Abashibika,
Abachiuna, Abang'ale, Abashibika,
Abatsika, Abasumira,
Abatsikha, Abasumira,
Abachilisia, Abarefu, then Abamayumbu, Abachisia.
Abachisia, Abarefu,
Thank you.
Abachisia.
Then the priests under this category,
Na sasa kuhani kwa hiyo kabila
they are the Abajuna.
ni wale wanaitwa Abachiuna.
They are not priests to serve on the altar of God.
Sio makuhani wa kutumika kwa madhabahu ya Mungu.
They serve on the evil altar where our Bishop Mukangai has been talking about.
Wanatumika kwa yale madhabahu ambayo Askofu Mkangai amesema ya kiovu.
Washed under one sacred tree, as it has been mentioned, the Mutoto tree.
Na tuliabudu chini ya mti ambao umetajwa unaitwa mtoto.
Mutoto is a very, it was believed to be a very powerful tree, of which even you are told to cut any branch or even a leaf, you would go home and feel sick.
Yaani huo mti ulikuwa na nguvu sana kwamba hata kama ungetoa magomba yake ama matawi, ukienda nyumbani kawaida ungegonjeka.
And that was what it was believed as a god of the Kabras.
Na hivyo ikaaminika kwamba ni Mungu wa Kabarasi.
Hallelujah.
Amen.
The other thing I want us to mention is about circumcision.
Jambo lingine ningependa kuongelea ni kuhusu tohara.
Kabras did not have their own style or their own system of circumcision.
Wakabarasi hawakuwa tu na mbinu yao ama mtindo wao wa tohara.
Originally, we were told it was done very well, but the Because of the neighboring subclan of the Tajoni,
Naambiwa kwamba awali ilikuwa inafanywa vizuri, lakini kwa sababu ya majirani wetu ambao ni Watajoni
they copied from the Tajoni.
waliiga kutoka kwa Watajoni.
Originally, they would identify a certain good mzee of good virtues in the community, and all the young boys were to be circumcised in his home, and he could take care of them, and the boys, after they are now okay, or they are now healed, they could now be taken back to their homes.
Wakati mwingine wangechukua vijana wadogo wadogo wote wasanywe kwa pamoja, watairiwe kwa boma la huyo mzee, wakishapona ndio wanarejeshwa kwao.
Maybe the only meal they could use on that day of initiation, you see, it could just be an animal as meat, and then some busa, just and some ugali, and it could not, it didn't have any other traditions attached.
Kwa hivyo chakula cha kipekee ambacho wangepewa labda kukula ingelikuwa tu ni pombe ya busaa ama ugali, lakini hakuna chakula kingine ambacho walipewa.
As time went by, one of the Kabras young boy married a Tajoni.
Muda uliposonga, mmoja wa huyo kijana Mkabarasi akamuoa Tajoni, wakabarikiwa na wavulana.
They were blessed with some sons. Then when this Kabras boy wanted to circumcise his son, the wife said, please, I will not allow you to do the Kabras style. We want to do the Tajoni style.
Kwa hivyo huyu kijana Mkabarasi alipotaka kutairiwa, mke wake huyu akasema hapana, tutatumika mbinu ya Watajoni, sio kama Wakabarasi.
They wrestled, but finally, the young man consulted from the Wazee, and the Wazee said and asked the boy, hey, what is the main issue that you are contending?
Kwa hivyo ikakuwa ni kama kulikuwa na mabishano, na akauliza wazee, wakamuuliza ni kitu gani ambayo inasababisha mnabishana sana?
And the boy said about circumcision. They said, only that one.
Na kijana akasema ni kwa sababu ya tohara. Tohara tu, tohara tu.
Only that. Let us allow them to see how it is done in their house, in their clan. Then we can see if it is good, we can take it. And if it is wrong, we shall stop it.
Wazee wakasema wacha tuone vile watafanya tohara yao, ikiwa ni mzuri tutakubali, ikiwa mbaya basi tutakataa.
So the Tajonis came with their style,
Kwa hivyo Watajoni wakaja na mbinu yao
with some meat.
na nyama fulani.
The boy was taken to the uncle's home
Kijana angepelekwa kwa wajomba
with a team rejoicing,
na kikundi kikiimba kifurahia na kengele kwa mikono,
and with the bells, you see. And they could sing in that style.
wangepiga kelele na hiyo furaha wakisherehekea.
They could slaughter an animal and be given the chest part of the animal, and it was to be put on the chest of the young boy while the body just naked.
Kwa hivyo wangechinja ng'ombe na sehemu ya kifua ya huo mnyama wangewekelea pia ifanane na kwa kifua cha huyo kijana.
So to be brief, when that ceremony was done in the Kabras home,
Kwa hivyo kwa ufupi nasema hiyo sherehe ilipoletwa kwa nyumba ya Mkabarasi
they saw gifts from the Tajoni.
na wamepokea zawadi kutoka kwa Watajoni, kulikuwa na zawadi kwa hiyo siku.
There were gifts during the day. The Kabras elders said, hey,
Wazee wakasema
we do it and we are not given any gift.
kwamba sisi hufanya na hata tupewi zawadi yoyote,
This one sounds more better than ours.
hii inaonekana ni nzuri kuliko yetu,
Now let us begin doing their style.
basi wacha tuige hiyo mtindo.
And it began to happen that way.
Na ikaanza kufanyika hivyo.
So it was borrowed from Tajoni, not our original.
Kwa hivyo iliigwa kutoka kwa Tajoni, lakini sio kutoka kwa Kabarasi.
There are some other deeper things which are so dirty, which are very shameful even for me to mention before you.
Kuna vingine ambavyo ni vichafu hata itakani ni vitaje hapa,
But you'll get it in the book that we are going to write.
lakini mtaipata kwa kitabu ambacho utaandika.
Hallelujah.
Amen.
Kabras, it is believed to have migrated from Canaan to Congo.
Inasemekana kwamba Kabarasi walitoka mwanzo
In Canaan.
Kanani tu hiyo moja ya mbinguni, wakafika Kongo, wakakuja Uganda,
To Congo, to Uganda, then settled in Kakamega, Busia, and Bungoma.
wakapiga kambi pale Busia, Bungoma
Kabras settled in Malava.
na Kabarasi wakapiga kambi hapa Malava.
In fact, Malava is just Kabras.
Na hata hivyo Malava ni Kabarasi.
Even I can say, calling Malava sub-county, can as well call it Kabras sub-county.
Kama mvua ingekawia kwa muda mrefu,
Kabras will slaughter a goat
Kabarasi wangechinja kondoo
and check in the intestines
na wachunguze kwa matumbo
and see if the intestines could have some color.
na waangalie kama hiyo maini iko na rangi fulani.
And then they would be able to tell whether the rain is still very far or it is near.
Na wangejua kwamba hii mvua iko mbali ama iko mbali, wakiangalia kwa matumbo ya kondoo.
From the intestines of the goat. Then that meat would be given to the gods under the mtoto tree to appease the spirits.
Alafu hiyo matumbo ikatupiwa hiyo miungu pale chini ya ule mti wa mtoto kufurahisha hizo miungu.
Lastly, which is very bad and more shameful,
Mwisho ambaye ni aibu na ni mbaya sana, inaaminika
it is believed that if the dead are still living with us, they just live with us.
kwamba wale ambao walikufa pia wangali wanaishi pamoja na sisi.
That's the belief of the Kabras.
Hiyo ni imani ya Wakabarasi.
So they say if somebody dies, it doesn't go anywhere.
Wanasema kama mtu amekufa hajaenda mbali, angali anaishi tu kwa maeneo yetu.
Still living within our compound. That's why if it is a time of funeral,
Na ndio unaona sababu ya wakati wa matanga
so many traditions are done.
tamaduni mingi zinafanywa.
And the animal which can be slaughtered in a funeral is very specific.
Yaani mnyama ambaye anachinjwa kwa matanga ni aina fulani.
If a woman is dead,
Kama ni mke amekufa,
they would slaughter a cow.
watachinja ng'ombe.
And if it is a man, they would slaughter a heifer or a bull.
Na kama ni mwanaume watachinja ng'ombe ndume kiume ya
Ng'ombe ya kiume.
Ama fahali.
kiume.
So now I have a question.
Sasa nina swali.
Do you have a female and a male meat?
Tuna nyama ya kike na ya ndume?
That makes me not to be convinced that this is just a vegetable.
Inanishangaza, inanifanya nakosa kuelewa ni kwa nini.
That is just a meal.
Ni chakula tu, ni chakula.
Now, if a man dies and he never married, he didn't have any child,
Sasa kama mzee anakufa na hakuwahi zaa hata mtoto msumba,
it's believed this man is a eunuch.
inamaanisha kwamba huyu ni kapera.
Towashi.
Tosh.
Kama kapera tu.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
He's a eunuch.
Ai, toa.
Now, during the time of his death,
Kwa hivyo wakati wa kifo chake
this man is not given a normal burial.
huyu mtu apewi mazishi ambayo inatakiwa ya kawaida.
They could take his male organ,
Wanachukua hiyo sehemu yake ya ume,
and a special thorn is called likunga.
na kuna aina ya miba inaitwa likunga hiyo.
It's pinned in his reproductive organs.
Inadungwa kwa hiyo sehemu,
The reproductive organs, especially the testicles.
kwa hiyo sehemu yake ya kiume. Sana sana hiyo nini ya uzazi.
So they pin it and say, because you never gave us any child,
Wanadunga kusema kwa sababu haukutupa mtoto,
go and be silent where you are going.
enda na unyamaze kimya penye unaenda, usirudi tena uishi na sisi.
Never come and live with us again.
Huyo ndo aliua.
Then his body will not come in the, will not be buried. You see, when it is coming on the home, it is brought through the back door.
Na huo mwili ukiletwa kutoka mahali ambapo ulikuwa umehifadhiwa, ukiletwa kwa boma, haupitishi kwa geti ile ya kawaida, unapitishwa nyuma.
Wanachimba tu mlango mwingine kwa ukuta.
They just prepare another door on the wall.
Wanaandaa tu mlango mwingine kwa ukuta,
So it does not go through the main door of his house.
lakini haipitii kwa mlango kamili ambao unatakana.
So it's buried with a thorn,
Kwa hivyo anazikwa na miiba, akinyamazisha kila kitu.
silencing everything. And many, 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 many traditions.